Mheshimiwa, walikuwa na mkutano pale Kakamega and the party organs ikiongozwa na Mheshimiwa Simba Arati kama chair walipeana mwelekeo thabiti, wakasema Edwin Sifuna anaongelea chama, yeye anaongea mawazo ya chama, si mawazo yake. Ile inatukera kama sisi pia wafuasi wa chama na tukiwa wazaliwa kaunti hii, na tumesukuma hii chama sana, especially hapa Bungoma, na wale wanajua stori za Bungoma hapa, kusukuma chama kama ODM si rahisi, sababu hii ni ngome ya Mheshimiwa Moses Wetangula ambaye pia ni party leader wa Ford Kenya. Wanasema Sifuna anafaa aondolewe kama Secretary General, na huyo mwenye ameanza kupiga hiyo ngoma si mwingine ni Mheshimiwa Georgealadwa, chairman wa ODM branch ya Nairobi. Sisi tunataka tuulize huyo Aladwa, wewe umetumika mara ya kwanza ukapiga Tim Wanyonyi vita sana, wakati Tim Wanyonyi alitaka kukuwa gavana. Tumeona umekuja nayo mtindo tena, umeanza kusukuma Sifuna. Nataka tukueleze Aladwa, wewe maana yako kwa hii chama ya ODM haizidi maana ya mtu mwingine yote, sababu nyinyi ni wale watu, ukiangalia hata size ya mwili yako, wale watu mna thrive kwa kukula vitu za haramu. Cause in any case Edwin Sifuna na wewe Edwin, senator wa Nairobi, you are an MP. Tunataka uheshimu Edwin Sifuna vile wanachama wengine wa chama tunamheshimu. Na sisi tukisema kutoka hapa Bungoma, Edwin Sifuna ako na kwao, hajakosa kwao, na itafika mahali tukisukumana hivi sana, ona tunataka tuende celebrate 20 years of existence of this party. What are we going to celebrate if the party wrangles zinaendelea kila siku? Si tungependa tukienda kufanya hiyo celebration ya Busia pale ya miaka 20, tuende tu celebrate kama wanachama wa ODM wenye wameshikana pamoja chini ya Raila Amolo Odinga. Lakini kama tutakuwa na wale wanafikiria Sifuna is from a lesser god ambaye na bado ndo Secretary General wa chama yetu, sisi kama wafuasi wa chama hiki kutoka mkoa huu ama hii eneo bunge la Bungoma hatutakubaliana na hilo. Na kwenda mbele pia tutaomba party leader wa chama Raila Amolo Odinga, baba, umemalizana na mambo ya AU, iye kwa nyuma yetu sasa. Rudi kwa chama, peana mwelekeo dhabiti, tujue tunapiga mpira gani. Tutaki kucheza na mipira miwili kwa uwanja. Tutaka tujue tutacheza na mpira gani na mpira gani ndo mpira yetu. Asanteni sana.
Naitwa Felix Ngala, mimi ndo kiongozi wa vijana wa chama cha ODM hapa Bungoma County. Mimi kama kijana naudhika sana kwa sababu Sifuna huyu ni kijana kama mimi, ananishindia miaka kama 3 hivi, na kama yeye amepewa hii jukumu ya SG kwa chama na tukue na some junior members wa chama wanaanza kumsukuma sukuma kando na baba amenyamaza, haongei, unajua inatupea wasiwasi sana kama vijana kwa hii chama ODM. Mimi ningetaka kumwambia Aladwa na Kaluma, hii kiti ya Secretary General ya ODM haipewi mtu yeyote. If the party ilikuwa inataka anybody or someone kuweka pale afanye vile kazi, wangeweka hata Aladwa huko Nairobi hapo karibu na mzee, na wangeweka hata Kaluma ama wangeweka blogger wa Kileleshwa huyo naye. Lakini this party needed somebody who can carry the party on his back. Na huyo ni Edwin Sifuna. He knows how to defend the party. He speaks for the organs of the party. Na anajua cha kusema, na anajua mwelekeo wa chama ni nini. Na yeye anajua, yeye ndo anajua kwamba hii chama inatakana ukuwe faithful na inatakana ukuwe truthful to whatever you are telling people. So hii vita ambayo Aladwa unatumika kupiga ndugu yako, umepiga nini, umepiga timu, ndio hii tena umerudi kwa Sifuna. Tunakuambia Aladwa, ndo hatima yako ya siasa itimike, lazima ukuwe ndani ya chama cha ODM. Na hiyo chama cha ODM ni ile ule mtu uko unapiga saizi Sifuna ndo ameshikilia hicho chama, ndo baadaye kitakupea ticket. Bila hiyo ticket ya ODM wewe hakuna siasa huko ndani. Na ndo huko unakuja nyumbani, you are coming to Vihiga, we are seeing you.
Itabidi tumekimbia na usosi, usipate kitu yote, uhange hapa katikati, ukuwe blogger basi, ukuwe mtu ya kupiga watu vita. Na ile kitu sisi tunasema we are going to celebrate 20 years from 205. Hata mimi nilikuwa bado niko high school nikianza hii chama. Sasa tunaenda kucelebrate and our boy is being nini victimized. Nini left, right, center, kila mahali. Tuko na furaha gani hapa? Sisi tunaomba Baba Raila Amolo Odinga, can you intervene this? Ingia ndani utuambie ni nini inafanyika, because sisi tunaanza kuchoka pia. Tumenyamaza kwa muda. You know, we know Baba is always right. Kama umenyamaza Baba, tunajua you are always right, but now penye imefika, this Kaluma issue, this Kaluma and Kaluma anapiga sana, anapiga sana ile mpaka tunashangaa, kwani Edwin kukua, are you considering the last name Sifuna or what are you considering in this party? Ndio useme ndio kila wakati Kaluma anashinda amepiga Sifuna. Sifuna is a senator. And there is a difference between a senator of Nairobi and a chairman of Nairobi branch. That now goes to Aladwa. These are two different people. Na Raila na Anyang' Nyong'o waliangalia mtu ambaye anaweza beba hii chama na afikishe mahali iko na amrudishie akitoka AU is only EDWIN SIFUNA. That's the only person. Na ndio yeye amemrudishia venye aka anamrudishia baba chama vile ilikuwa tangu aende AU akirudi. Aende AU na mambo ya AU ishe. So sisi tunaomba mwachane na kijana yetu tafadhali. Wachane na EDWIN SIFUNA kwa vyovyote vile, kwa sababu we are not happy at all. Sababu hata kesho tuko nafungua hapo ofisi. Inatakana on 27th we are opening here an ODM office. Sasa itakuwa aje? Tutakuwa tunasherehekea nini? Tunafungua ofisi na kijana wetu anapigwa vita. Na ndoka hapa nyumbani. If you don't want him, this Sifuna has role. Ako na majukumu. He's a father. Unaona? He's a son to someone.